Naam, baada ya kimya cha miaka 8 hivi, hatimaye Marekani imeamua kuvunja ukimya kwa kukutana tena na viongozi wa bara la Afrika chini ya Rais Joe Biden, na ikionekana kwamba ni kama wameamua kurejea kwa kishindo ndani ya bara la Afrika. Na tukumbuka kwamba vikao kama hivi vimewahi kufanyika mara moja wakati wa Barack Obama mwaka 2014, na enda akitajwa kuwa ndo muasisi wa kukutana huku kati ya pande mbili za Marekani pamoja na Afrika. Kwa siku tatu Marekani na Afrika, kwa maana ya viongozi wa bara hili, wamekutana huko Washington, Marekani, wakijadili masuala kadha wa kadha ambayo yanaonekana yanataka kuleta ukaribu kati ya pande hizi mbili. Ni vikao ambavyo vimekuwa na ajenda mbalimbali vikifanyika kwa nyakati tofauti katika jiji la Washington, huku utawala wa Biden ukionekana unajaribu kuonesha kuwa umedhamiria kwa dhati safari hii kurejesha ule ukaribu kati yake na bara la Afrika. Ahadi ambazo zimetolewa na Rais Joe Biden kwa Afrika ni zimehusu katika masuala ya uchumi, masuala ya demokrasia pia, bila kusahau masuala ya maendeleo, na zimewafanya wengine waone kama kwamba ni kama Marekani inarejea kwa kishindo barani Afrika. Ni kweli hayo na mengine mengi ndio ambayo yanatufanya tukutane hapa katika kipindi cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula, nipo na Gabriel Mwang'onda, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Gabriel, karibu sana.
Asante sana.
Na bila shaka umefuatilia vizuri mkutano ambao umefanyika huko Marekani.
Naam.
Viongozi wa Afrika wamekaa kule, wamekutana, wakazungumza na Marekani. Lakini kabla tujaanza kuangalia yale ambayo Marekani imeyaweka mezani katika meza ya Afrika, tuangalie na swala moja ambalo pia Waafrika walienda nalo. Walienda na mpango wa kumtaka Marekani awaunge mkono kwa maana ya Umoja wa Afrika AU upate ule wanachama wa kudumu ndani ya ile kundi la G20. Hili ni kundi la nchi tajiri ambazo zinainukia kiuchumi duniani. Hii unaona ilikuwa ni turufu ya muhimu kwa namna gani?
Naam. Utajiuliza inakuwaje bara lenye watu takriban bilioni 1.3 linakosa wawakilishi kwenye meza kubwa sana duniani ambayo inafanya maamuzi makubwa sana duniani juu ya mambo ya msingi ambayo yanawaathiri sana au watu bilioni 1.3. Kwa maana ya kwamba Afrika ni bara ambalo linaathiriwa kwa asilimia kubwa zaidi ikija kwenye maamuzi makubwa yanayofanyika juu ya athari za kimazingira, kwa mfano climate change tunaongelea, na ambazo ndo ajenda kubwa ambazo zinazungumzwa na hawa wakubwa wa G20.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi zaidi ni ajenda ambayo haitoki kwenye vinywa vyao, na kila mkutano unapoitishwa hiyo ajenda ni lazima iwepo. Na unaweza kaangalia ajenda zingine nyingi tu zinazohusu teknolojia na mambo mengine kama ya amani. Sisi bara letu limekuwa lina mashida kidogo ya hizo vitu, na mambo ajenda nyingine kama nne ambazo ni ajenda kuu za Umoja wa Mataifa vile vile zimekuwa zikijadiliwa, lakini waathiriwa na eneo ambalo limeathirika zaidi na haya mambo ni eneo la Afrika ambalo sasa linakuwa linakosa wawakilishi wa permanent, wanasema membership kwenye hizo organization.
Ndio.
Sasa ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa likifikirisha sana watu kwamba inakuwaje mtu ambaye anajadiliwa kwayo, kwa maana ya kwamba ajenda zikiwekwa mezani ndo zinamuathiri zaidi, hayupo kwenye ile meza la majadiliano.
Hayupo pale.
Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa likiwafikirisha sana viongozi wetu wa Afrika. Nadhani ilikuwa ni ajenda sahihi na muhimu na wakati sahihi kabisa, kwa sababu kipindi hichi Marekani anatafuta relevance, kwa maana umuhimu wake katika Afrika umeonekana ukilegalega, kwa sababu kuna baadhi ya nchi hata Afrika zimekuwa zikimjibu pale ambapo anatoa misimamo yake, yani namna gani anapenda Afrika iwe. Kuna juu hii imejidhihirisha kwenye upigaji kura kwa mfano kwenye kukondemu uvamizi wa Russia kwenda Ukraine, na vile vile kwenye mambo mengine kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakitokea.
Kule Ukraine.
Unaona Afrika imekuwa ikipaza sauti. Sasa nadhani Marekani ameona kabisa kuna watu labda wanafanya vizuri zaidi kuliko yeye, wanasikilizwa zaidi, na ameona labda ni wakati mwafaka wa yeye kurudi tena barani Afrika kusimika ile misingi yake ambayo alikuwa ameiweka kwa muda mrefu sana na kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa wa muhimu kwao.
Kuna wengine wanajiuliza kwamba kabla ya Umoja wa Afrika kuja na ajenda hii ya kutaka wanachama kwenye G20, Afrika Kusini yeye ni mwanachama kule, ilikuwa itoshe peke yake kufikisha ajenda za Afrika?
Naam, ni sahihi kabisa. Na si Afrika peke yake, kuna nchi za kusini mwa Amerika, kuna nchi za Caribbean, Pacific, zote zimekosa wawakilishi ambao wanawakilisha kabisa. Unajua tunaposema representation ni jambo kubwa kidogo, kwa maana ya kwamba idadi ya nchi moja katika nchi 54, yani rais mmoja anaweza karepresent watu bilioni 1.3. Kwa kweli ni idadi ndogo sana. Kwa hiyo uzuri ni kwamba hili jambo limepokelewa kwa mikono miwili na Marekani, na wameapiza kabisa kwamba watalivalia njuga na kuhakikisha kwamba tunaingia si tu kwenye G20, tutaingia hata kwenye United Nations Council, I mean, Baraza la Usalama Taifa.
La Usalama la Umoja Mataifa.
Tutaingizwa kama tutapata permanent seats kule. Na kuko tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Kwa wakati mmoja.
Na huu umekuwa wakati mwafaka kabisa wa kuleta hiyo ajenda, kwa sababu ilivyopokelewa ni tofauti na tulivyokuwa tunatarajia. Kwa kweli Marekani imejiapiza tuseme kwamba liwalo na liwe, Afrika yenye watu ambao ni wengi zaidi hapa duniani lazima iwe na permanent seat kwenye hizi organization mbili ambazo zinafanya maamuzi makubwa juu ya dunia yetu ielekee sehemu gani.
Na liwe. Sawa sawa, kinachosubiriwa sasa ni kuona ni kwa namna gani hii ahadi ya Marekani inatimizwa, kwa maana ya kwamba Umoja wa Afrika unakuwa na wanachama wa kudumu katika G20, lakini pia kupata uwakilishi wa Umoja wa Afrika ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tuiangalie sasa baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza, kwa maana zile ahadi ambazo Marekani amekuja nazo. Tunaona hapa Mwang'onda, Marekani kupitia mkutano huu ambao amefanya na viongozi wa Afrika imeainisha mpango wa maendeleo wa dola bilioni 55 katika miradi mbalimbali Afrika. Ni maeneo gani mahususi ambayo unaona yamekuwa na tija ambayo Marekani ameyagusa kupitia mpango huu?
Naam, maeneo ni mengi sana kwa kweli.
Tuangalie kwa uchache. Tuiangalie kama matatu manne hivi.
Yeah, sawa. Maeneo ni mengi lakini ni yale yale ya siku zote. Kwa hiyo namba moja wameangalia infrastructure, kwa maana ya umeme, renewable energy. Wamerudisha miradi yao mikubwa ambayo sisi hapa tulipata kuwahi kufaidika nayo enzi za Kikwete huko. Miradi kama mnasikia MCC, Millennium Challenge Account, zile zimerudi baadhi ya nchi Afrika wamerudisha, na fedha nyingi sana zimewekwa kule, na kuna miradi kwenye afya. Kwa hiyo saizi baada ya kutokea corona wameona kwamba management ya pandemics kama hizi zilizotokea hizi imekuwa ya kulegalega kidogo. Kwa hiyo kuna fedha zimepelekwa kwenye CDC ya Afrika. Kwa hiyo nikisema hivyo maana yake imepelekwa kwenye afya vile vile. Hiyo namba mbili. Namba moja nimekwambia power, kwa maana ya nguvu, I mean, za umeme na vitu kama hivyo na infrastructure. Ya pili ni afya. Afya wamekuwa very specific, wameenda kabisa kwamba kwenye CDC wataimarisha sana kile kitengo kwa kuingiza fedha zaidi, vile vile kuingiza na wataalam na kuweka ukaribu na CDC ya Marekani. Kwa CDC ya Afrika na CDC ya Marekani zitakuwa zinafanya kazi kwa ukaribu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Hapo awali.
Yes. Eneo la tatu ni mambo yao yale ambayo ni yetu sisi pia vile vile kuongeza demokrasia na ku strengthen hizi institutional democracy institutions za kidemokrasia tuseme, kuhakikisha kwamba kuna nchi ambazo Marekani wanaona kabisa saizi ziko kwenye transition, kuna nchi ambazo zimetokea mapinduzi saizi, nchi kadhaa Afrika ambazo hazijaitwa kwenye Marekani, lakini wamesema wana mpango wa kuzirudisha kwenye utawala wa kiraia.
Ndio.
Na vile vile kuna nchi ambazo bado zinaonekana zinalega sana kwenye demokrasia, vile vile wanaendelea kuzifanyia empowerment na mambo mengine ya demokrasia in general, kwa maana utawala bora, kwa maana ya taasisi kadha wa kadha kuweza kupewa fedha ili ziwe na uwezo, kwa sababu taasisi nyingi zinashindwa kufanya kazi kwa ukamilifu kwa sababu ya ukosefu wa fedha mara nyingi.
Na utawala bora.
Kwa hiyo yenyewe imejikita kwenye kuhakikisha kwamba zile taasisi zinapata fedha za kutosha ili ziweze kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi. Naam.
Katika maeneo haya ambayo kwa machache umeyagusia, ni nukuu kile alichokisema Rais Biden katika baadhi ya maeneo. Anasema kwamba wao ahadi yao kupitia haya maeneo ambayo umeyataja, ahadi yao ni kutengeneza ushirika na Afrika utakaoleta mafanikio na fursa za pamoja na si kutengeneza utegemezi. Unaona nini hapa?
Yeah, ni kweli, lakini ni jambo ambalo lina yes or no. Kuna ukakasi na kuna ukweli kidogo hapo, kwa kuwa unajua nikisema yes kuunga mkono hilo tamko ni Baadhi ya mambo katika hiyo bilioni 55 iliyotajwa, nimetaja vitu vichache hapa, lakini kuna vitu vingi ambavyo tumesema tutaje vitatu, lakini kuna vitu vingine vingi sana vimewekwa humo ndani kama package.
Ndio. Ndio.
Kuna swala kwa mfano saizi tuna Africa Free Continental Trade Area ambayo ni platform ya sisi wa Afrika. Tumeshaamua kwamba tutafanya kazi kama intra Africa, sisi wa Afrika kwa Afrika tutakuwa tunafanya biashara kwa pamoja. Sasa kidogo kuna bottleneck kwa maana ya kuna changamoto kidogo kwenye infrastructure. Ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja tunahitaji miundombinu. Mimi naye tulikuwa tunazungumza hapa offline kwamba kuna swala la kimiundombinu linatufanya mtu atoke DRC huku kusini atumie bandari ya Durban badala ya kupita labda Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo ni kwa sababu ya infrastructure tu. Tunashindwa, tuna meli Kalema, I mean tuna bandari Kalema, tuna upande wa Tanzania, tuna bandari Kalemi upande wa Kongo ambayo ni karibu na Lubumbashi, lakini hakuna infrastructure ya kwenda kutoka Kalemi pale Kongo kwenda Lubumbashi.
Lubumbashi.
Inatulazimu tupitie Zambia. Kwa hiyo unakuta haya mambo ya infrastructure ni mambo ambayo kwa kweli yana shida. Raila Odinga ameteuliwa kama ni mjumbe maalum ambaye ameteuliwa na AU kuhamasisha kuboreshwa kwa miundombinu ya kurahisisha hizi business. Sasa Marekani imesema yenyewe imeshaanza na kufanya kazi na secretariat ya Africa Free International Trade Area hii hapa ya kwetu, zifanye kazi kwa pamoja ili kurahisisha na kutoa hizo bottlenecks, yani matatizo yote hayo. Iko tayari yeye kushiriki kutoa hivyo vikwazo ili Afrika iweze kufanya biashara yenyewe kwa yenyewe kwa urahisi zaidi. Hilo ni eneo moja. Imeenda kwenye eneo la teknolojia vile vile kwamba iko tayari kuendelea kufund mambo ya teknolojia. Sasa umeniuliza yana tija na yana facilitate, nimesema yes kwa kumention hivi vitu. Hivi vitu vina tija kwa kweli.
Ndio.
Wakitujengea barabara tu tuna access Kongo kirahisi, it's a plus, ni tija kubwa sana.
Tija ipo.
Wakituletea internet ambayo ni rahisi zaidi, ama vijana wetu wakiwa na mawazo ya kutengeneza kujenga ma-app ambayo yataleta mapinduzi kwenye sekta ya teknolojia TEHAMA, hiyo ni jambo jema kwa kwetu sisi, na ambalo ni kwamba unakuwa umempa mtu ndoano badala ya kumpa samaki, kwa sababu ataendelea kuvua kwa muda mrefu.
Kumpa samaki.
Naam, lakini kuna mambo ambayo kidogo yanatia ukakasi, kwa sababu kwa mfano sasa hivi kuna vita kati ya Russia na Ukraine.
Ndio. Na Ukraine.
Sasa hivi kilio kikubwa katika inflation zinazotokea katika Afrika, Afrika nzima kama continent, zinatokana na imported inflation, ambayo ni kwamba sisi Afrika hatutengenezi, hamna nchi ya Afrika inatengeneza mafuta na kurefine. Hata Nigeria, Congo, I mean, Angola ambao wana produce mafuta wana export raw afu wana import refined, kwa maana ambayo yako tayari kutumika. Sasa hivi Dangote ndo ametengeneza plant ya kurefine ili aweze kutumika pale pale na baadhi ya nchi ya Afrika, lakini bado tone la kwanza lijaanza. Kwa bado tunategemea mafuta yetu kutoka nchi za Arabuni, sana sana Russia. Sasa mafuta ni ingredient ya muhimu sana kwenye kapu zima la inflation. Kwa hiyo unapokuwa una import yale mafuta, yani unaingiza kutoka nchi za nje, kama tayari huko ameshapanda bei, unasababisha nchi yako ishindwe kuhimili hiyo bei. Kama serikali itatoa ruzuku ili kukata, lakini itakuwa ni kwa kipindi fulani tu, bei itazidi kupanda. Sasa ikishapanda bei ya mafuta, ni sehemu zote almost bei zitapanda, kwa sababu mazao kutoka kila sehemu, mazao yanatoka kule kijijini kuleta mjini, bei zimepanda za logistics zimeshapanda sana.
Kama tunavyoshuhudia hivi sasa.
Yani saa hizi kwenda Mwanza milioni 6, mtu anakwambia container, I mean, 30 tons kuzisafirisha ni jambo la kawaida, milioni 6 na laki 5, kitu ambacho kilikuwa cha ajabu sana, lakini tumekuwa kama tumeshika kizoea, si cha kawaida. Sasa kwa nini nasema sometimes nia zao zinakuwa zina itilafu? Kwa sababu hizi zifuatazo. Tunajua kabisa wao wanatumia sana gesi na hawajaacha kununua gesi Russia, mpaka leo wananunua.
Ndio.
Lakini sisi hawataki kabisa kusikia kwamba tunanunua mafuta. Wao wanatumia gesi, tunatumia mafuta, lakini wao wanataka waendelee kununua gesi, wakati sisi hawataki kabisa kusikia tukinunua mafuta kutoka Russia. Hivyo hivyo kwenye ngano. Ngano yetu imepanda sana bei kwa sababu sisi hatuzalishi ngano kwa kiasi kinachohitajika. Asilimia kubwa inatoka Ukraine na kule, lakini bado na zenyewe hizo meli ukishikwa kama wewe ni Mtanzania unafanya biashara hiyo Unaweza ukawekewa vikwazo ambavyo unaweza ukakwama kabisa katika kama nchi. Kwa hiyo unauliza nia thabiti iko wapi?
Sawa sawa.
Mbona wao ndo kwanza wanajenga mafuta, wanashirikiana kwenye mambo ya anga space. Sisi wenyewe wanasema tutashirikiana mambo ya space, lakini wao mpaka leo wanashirikiana na Russia kwenye space.
Pamoja na yote yanayoendelea.
Na yote yanaendelea. Sisi product moja tu ambayo tumekuwa tukiwaomba kabisa kwamba jamani, sisi tuachieni mafuta tu ili wananchi wetu wapone. But wameweka ngumu sana. Yaani wewe ukionekana ni Kenya au Mtanzania unanunua mafuta Russia, ni shida kubwa sana.
Kuna mgogoro hapo. Naam.
Saa nia hapo unakuwa unashinda kuielewa vizuri kama wako thabiti sana au unakuwa kwa kweli tunakuwa kwenye mtanzuko mkubwa.
Ndio maana mwanzoni mwa hoja yako umesema kuna ndio na hapana.
Yes, hapa.
Sawa sawa. Gabriel Mwang'onda yeye ni mchumi na ndio mchambuzi wetu ambaye tuko naye hapa leo hii tukiangalia mkutano wa Marekani pamoja na Afrika ambao umefanyika kwa siku tatu kule jijini Washington, na yale ambayo yanajitokeza ni kwa namna gani yanatija kwa bara la Afrika na hata kwa Marekani pia kuleta nguvu yote hii ambayo ameiweka huku barani Afrika. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde, tafadhali usiondoke. Asante na karibu tumalizie awamu ya pili ya kipindi hiki. Katika kuiangalia mkutano wa Marekani na Afrika, tumegusa baadhi ya maeneo ambayo yamejadiliwa, kwa maana vile vitu ambavyo Marekani amekuja navyo kwenye meza ya kuzungumza na viongozi wa bara la Afrika, vitu ambavyo vinaonekana kwa sehemu kubwa Marekani inajaribu kuonyesha namna gani inataka kurejea kwa kishindo barani Afrika, eneo ambalo kwa muda mrefu ilionekana kama limewekwa pembeni kutokana na sera za nje za Marekani kipindi cha Donald Trump, lakini rais wa sasa Joe Biden anajaribu kurudi kule ambapo Barack Obama alianzisha mwaka 2014. Kuna eneo lingine ambalo hatujaligusa kwa upana wake, lakini kabla kwenda kuliangalia na mchambuzi wetu hapa Gabriel Mwang'onda, hebu tuangalie taarifa hii ya mwenzetu Hassan Mhelela ambaye alikuwepo katika baadhi ya vikao vilivyofanyika kati ya Marekani na Afrika kule Washington kuhusiana na kipaumbele cha mageuzi ya sekta ya kilimo na uhakika wa chakula.
Maongezi yameisha, sasa ni muda wa kurudi nyumbani kutekeleza makubaliano. Mkutano huu wa siku tatu umetoa taswira ya namna Marekani inavyotaka kushirikiana na Afrika kwa namna tofauti.
The United States is all in on Africa and all in with Africa.
Lakini ajenda ya chakula na uhakika wake imepewa kipaumbele zaidi kutokana na hali ilivyo duniani kwa sasa. Rais Joe Biden ameahidi kuimarisha uwezo wa Afrika kuzalisha chakula cha kutosha na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Africa is also significant unused arable farmland. There's a significant amount of it.
Pia Afrika ina ardhi ya kutosha inayofaa kwa kilimo na haijatumika, ardhi ambayo inaweza kutumika kufanya mageuzi ya kilimo na uhakika wa chakula.
Land that can be used to transform the continent's agricultural sector and food system. I've discussed this with our Secretary of Agriculture, and there's enormous potential, enormous potential.
Nimejadili hili na waziri wetu wa kilimo na kuna fursa kubwa, na tutahakikisha Afrika inaweza kulisha watu wake na kusaidia kulisha dunia.
And it also ensure Africa has the potential to feed its people and also help feed the world.
Marekani itaendelea kufanya kazi kwa karibu na Umoja wa Afrika kuimarisha mpango kamili wa maendeleo ya kilimo Afrika ambao unapambanua suala la uhakika wa chakula na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
The United States is going to continue to work with the AU to advance the Comprehensive Africa Agriculture Development Program, which lays out the vision for Africa's food security and climate resilient future.
Tanzania inaondoka katika mkutano huu ikiwa na jukumu la kuandaa mkutano mkubwa wa kimataifa wa masuala ya kilimo. Kwa nafasi tofauti, Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na maafisa wake alioambatana nao wameinadi Tanzania kuwa mshirika sahihi wa mipango hii iliyotangazwa na Marekani.
Scaling up regional and global trade, particularly to help meet the increasing demand of food regionally and globally.
Kukuza uwezo wa kibiashara katika kanda na duniani, mahususi kukidhi mahitaji yanayoongezeka ya upatikanaji wa chakula, hasa kutokana na athari za Uviko 19 na vita vinavyoendelea Ukraine.
As a result of COVID-19 and the war in Ukraine and Russia, the effects of those COVID-19 and the war, Tanzania has the potential to become a great exporter of maize, rice, horticulture and edible oil throughout Africa as well as globally.
Tanzania ina fursa ya kuwa mzalishaji mkubwa na muuzaji nje ya nchi wa mahindi, mchele, mboga mboga na mafuta ya kupikia kote barani Afrika na hata duniani kwa ujumla.
Kwa dola bilioni 55 zilizoahidiwa na Marekani kuingia Afrika katika kipindi cha miaka mitatu ijayo, bila shaka nchi zitakazokidhi vigezo zitavuna mazuri. Zile zitakazoshindwa zitaishia kwa watazamaji. Kwa upande mwingine, China, Urusi, Uturuki na mataifa mengine yanaangalia kwa karibu mwenendo huu mpya. Kutoka Washington DC nchini Marekani, mimi ni Hassan Mhelela wa Azam News.
Tumemsikia Hassan Mhelela na ripoti hiyo ambayo ameitoa Tutumia na akiangalia moja ya eneo ambalo ni kipaumbele. Mwang'onda, tumesikia hii taarifa na ukiangalia pamoja na yale mengine ambayo yanatajwa waziwazi, lakini Marekani hakutaka kujifunga kuonyesha namna ambavyo anaiangalia sekta ya kilimo na hasa swala la uhakika wa chakula.
Yes.
Kwenye ripoti ya Hassan kuna maneno ambayo amemalizia, nataka nije kwako kwamba wale watakaochangamka watazitumia fursa, watakaoshindwa watabaki kuwa watazamaji. Katika dhana hiyo hiyo, unaiangalia vipi sekta ya kilimo na hii dhana ya kwamba kuna mageuzi yanatakiwa kufanywa ya sekta ya kilimo na uhakika wa chakula?
Naam, mageuzi sisi Tanzania tuna utayari tayari, kwa maana kwamba tuna bahati nzuri, tumepata waziri ambaye ni mzuri sana kwenye sekta yake ya kilimo. Mipango ipo mikubwa mingi sana, kuanzia vitu ambavyo tunashindwa kuwa navyo kwa uzuri kwenye kilimo ilikuwa ni tija namba moja, tija kwa maana kwamba kwenye ekari moja wewe unaweza kutengeneza chakula kiasi gani, kwa sababu ukisikiliza stori za watu wengi ambao structure ya sekta yetu ya kilimo ni bado ya kipeasant, kwa maana kwamba maeneo tunayo mengi yanamilikiwa na watu wadogo mmoja mmoja ambao wanamiliki vieka viwili vitatu, lakini vinakuwa havina tija kabisa. Ndio maana unakuta umaskini bado level ziko juu. Sasa Mheshimiwa Waziri alikuja na mipango namba moja, tija, kwa maana kwamba hamna tena kutegemea mvua. Kwa kuna mpango wa kumwagilia ambao una bodi yake imeshaanzishwa na iko active saizi, construction zinaendelea. Kwa hiyo nadhani tuko kwenye right track. Na namba mbili, participation ya vijana. Sasa nimekwambia kwamba kilimo kinalimwa na wazee na watu wa vijijini ambao inaonekana hawana kazi nyingine option, yes.
Wameshajichokea yani.
Lakini amekifanya kilimo, watoto wa mjini wanasema amekiseksisha, kwa maana kimekuwa cha kisasa tena. Kwa hiyo kuna vijana wamepewa fursa ya kitu kinaitwa block farming. Imeanza pale Dodoma na some parts kule Singida na inaendelea kuwa rolled out kwenye sehemu nyingine na nyingine. Wakuu wa mikoa wanatakiwa wachangamkie hizo fursa, lakini wameambiwa wao ndo watenge maeneo ambayo wakuwagawa vijana. Wale vijana wanalengwa ni watu wa chuo kikuu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu saa hizi sasa inamaanisha kilimo kinatoka kwenye peasant farming, kwa maana ya subsistence. Unalima, unatunza kidogo kwa ajili ya mbegu za msimu ujao, kidogo chakula kisikuishie, ziada ndo unauza. Tunatoka huko sasa, tunataka tufanye kwamba kilimo kiwe biashara. Sasa kwa nini nasema Marekani imekuja na sisi tunaambiwa atakayewahi ndo anakuwa atatumia vizuri.
Atakayechangamka atazitumia vizuri fursa.
Sasa sisi hapa tuko kwenye right track kwa sababu ile mipango ipo, lakini sasa hizi Marekani imekuja. Katika ile 55 billion tulikuwa tunaongelea, moja kati ya mipango mingine iliyopo ni kwamba katika benki ya Exim kumetengwa fedha, Exim ya Marekani, kumetengwa fedha nyingi sana za kusupport imports. Yaani kwa maana ya kwamba kama Tanzania inatengeneza chakula cha aina fulani kinahitajika Marekani, basi kuna upungufu, achana na AGOA iliyokuwepo ile. Kwa kuna mpya, ndio maana nasema Marekani wamekuja kwa upya, afu wamepanga vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Azifu waliambiwa kwamba wamepoteza kabisa influence Afrika. Kwa hiyo wamekuja kwa upya sana. Na hii nadhani ni wasii watu wa private sector, kwa sababu mifuko mingi ambao wameitaja iko sector wise.
Mchina huyo.
Kwa kuna mifuko kwa ajili ya teknolojia, kuna mifuko kwa ajili ya climate change, kuna mifuko kwa ajili ya kilimo kama hii ninayoongelea, kuna mifuko mingi sana ya biashara za kawaida, kuna mifuko ya infrastructure, ina hela nyingi. Wote wanaongelea zaidi ya bilioni bilioni, milioni 900, mia ngapi dola za Kimarekani tayari zimekuwa zimeshatengwa kwa ajili ya sisi kuchangamkia hizo fursa. Sasa sisi hapa kama private sector ambao ni ndogo sana Tanzania, kwa na wasii watu wajaribu kupitia maandiko haya, waende kwenye website za rais ya Marekani, pale kuna mpango uliopo ni mkubwa sana na mifuko ni mingi sana ya fedha imeanzishwa. Kwa hiyo ni wasii tu kupitia kipindi chako hichi kwamba waanze kutafuta hizo taarifa, zipo na inawezekana. Sasa kwa nini nasema tuko tayari? Kwa sababu saizi tayari kama unamfahamu Mheshimiwa Simbeye tayari ameshachakata, ameanza kubangua korosho, anali access soko la Marekani. Program ni hizo hizo tu, inawezekana kwa kwanza kidogo, unaweza kuona ni kidogo, lakini Kuna mazao mengi tu ambayo Marekani wanahitaji kama kwa sasa. Vitu ambavyo sisi tunavitumia ni organic, ardhi yetu ni safi bado.
Sawa.
Na project nyingi kwa mfano za umwagiliaji na teknolojia, jinsi ya kufanya kilimo kwa teknolojia rahisi zaidi ambazo tunaweza kuzichukua pale Israel tayari washamaliza kila kitu. Kwa hiyo sisi ni kucopy paste, unaomba hela kwao, wanakufund, unafanya biashara. Kwa hiyo nadhani huu ni wakati mwafaka kabisa wa sisi kama serikali, alafu kuna private sector kuunganika kwa pamoja kuchukua hii potential iliyopo ambayo imeachiliwa kwa uwazi zaidi sasa hivi.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, tunaweza kusema tuitazame Afrika kama mithili ya binti Kigoli ambaye vijana wote wanamtolea macho mtaani.
Yes. No.
Hapa tunaongelea Afrika upande mmoja ndio binti Kigoli, upande wa pili vijana hapa wanaomtolea macho kuna Marekani, kuna Urusi, Uingereza, China.
Yeah.
Anatakiwa aende kwa mwendo gani katika tahadhari, kwa sababu unapotolewa macho na watu wengi, kila mtu anakuja na ushawishi wake ambao mmoja lazima awe ndio bingwa.
Yeah, ningefurahi sana. Huo mfano wako wa binti Kigoli ni mzuri kwa maana tunang'ang'aniwa sana. Yaani utasikia tu US Africa Summit, utasikia UK Africa Summit, Russia Africa Summit, China.
Kuna T-card ya Japan.
Yes. Kwa hiyo zipo hizo, zipo na wote wanaahidi madonge manono manono ya fedha ya kutuposa tuseme. Lakini ningependa nchi nyingi za Afrika ziwe na misimamo kama ya kwetu, kwa maana ya non-aligned serikali, kwa maana ya kwamba hatufungamani na nchi yoyote.
Malizie.
Kwa hiyo yeyote anayekuja sisi tutafanya naye kazi kwa uzuri tu ili tuweze kunufaika na hayo mambo.
Sawa, shukrani sana. Gabriel Mwang'onda yeye ni mchumi, mchambuzi wetu ambaye tumekuwa naye hii leo tukiangalia mkutano ambao umefanyika kule nchini Marekani, mkutano wa siku 3 wa viongozi wa Afrika wakikutana pale jijini Washington, Marekani ikija na donge nono la dola bilioni 55 ambazo zinaletwa Afrika kwa ajili ya uhusiano na ushirikiano katika maeneo mbalimbali. Ni kwa namna gani Afrika inaenda kuchangamkia vizuri fursa hizo? Ni kitu ambacho tunasubiri kuona matokeo yake. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane tena wakati mwingine, na hii ni Chekeche.